Vipi kaka?
Mzuri sana.
Good morning.
Morning to you, brother.
Uko mzima?
Niko mzima kabisa, nashukuru sana.
Karibu sana ndani ya Boss TV.
Asante sana ndugu Shedrack. Kwanza Vanga kuna amani ya kutosha na utulivu vile vile.
Vanga kwema?
Ndio.
Kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, Bwana Basho ni nani?
Basho ni mzaliwa wa Vanga Ward pale katika kijiji cha Njego Village ndani ya jimbo la Kwale, South Coast of Kenya, katika ile tunaita Lungalunga constituency. Basho ni mwalimu, vile vile mwanaharakati wa maendeleo ya jamii na pia kwa sasa ana azma ya kuwania kiti cha MCA pale ndani ya Vanga Ward.
Ni mwalimu, mwanaharakati wa masuala ya kijamii pamoja ya kuwa mwanasiasa.
Ndio. Ndio.
Hivyo vitu vitatu unavibalance vipi?
Ndio. Kwa kweli ukizingatia ya kwamba ni vitu ambavyo vinategemeana, harakati za jamii zinauana sana na siasa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kufanyika bila kuleta utata mkubwa. Ndio, ndio.
Mtazamaji atauliza kwa nini Bwana Basho yatoka kwenye ualimu aingie kwenye siasa?
Ni kutokana na jinsi hali zilivyo pale Vanga Ward. Kuna hali ya utamaushi, kuna ukiritimba mkubwa na kuna uongozi mbaya ambao unarudisha sana vijana nyuma na jamii kwa ujumla. Ndio, ndio.
Ndio unasema kwamba unataka kwenda kutafuta tiba ya hiyo.
Bila shaka, na nina imani ya kwamba endapo tutafanikiwa kufika pale, basi Vanga Ward itaweza kubadilika sana sana kiuchumi na katika hali nyingi za kijamii. Ndio.
Bila shaka. Right. Kwa wale ambao wafahamu, Vanga inapatikana katika eneo bunge la Lungalunga katika kwa kaunti ya Kwale na ni miongoni mwa zile wadi kubwa tulizonazo katika eneo bunge hilo. Tutakuwa tunajadili pakubwa kuhusiana na swala zima la Vanga, uongozi wa Vanga, azimio lake la uongozi, yeye kama Mheshimiwa Basho analenga kufanya nini, na je, mawimbi haya ya kisiasa, yeye kama kijana mwepesi ambaye anajitosa kwenye ulingo huu ataweza kukabiliana nao vipi na amejitayarisha kivipi, mipango yake ni yepi? Yote hayo ni katika sehemu yetu ya tatu kwenye mazungumzo yetu, lakini kwa sasa tuzungumzie kuhusiana na swala zima la kujiandikisha kama mpiga kura. Kwanza, IEBC haijaridhishwa na idadi ya wanaojitokeza kujiandikisha. Wewe kama mwanasiasa na mmoja wa wale ambao haswa unazungumzia mambo ya jamii na upigaji huu wa kura na kujisajili inahusiana pakubwa na masuala pia ya jamii, maoni yako ni yapi kuhusiana na idadi hii ambayo inajitokeza kwanza?
Bila shaka ni kwamba kwa kuja kuwa na uhamasisho wa kutosha na vile vile vijana wanahitaji kuelimishwa. Ni mwanzo tu wa zoezi. Nadhani kutokea tarehe 4 mpaka leo ni takriban siku 10 ama siku 9 hivi. Kwa hivyo tunao muda umebakia kufikia tarehe siku 30 ziweze kukamilika na uhamasishaji unaendelea. Nina imani ya kwamba vijana watazidi kujitokeza na kusajili kama wapiga kura. Ndio.
Usema ni siku 9 ama 10 hivi ambazo zimeweza kukamilika tangu tuweze kuanzisha zoezi hilo, lakini kama kweli vijana wana ile mori na pamoja na ari ya kutaka kuleta mabadiliko, huoni kwamba taswira ingekuwa tofauti katika vituo vile?
Ni mazoea sana ambayo tumekwisha yashuhudia katika taifa hili ya kwamba mara nyingi watu hupenda kujitokeza wakati wa mwisho wa mambo fulani fulani. Utakumbuka wakati wa usajili wa huduma namba, zile siku za mwisho watu waliweza kusheheni kwa wingi katika vituo. Kwa hivyo sisi tunawajua Wakenya na haya ni mambo ambayo tumewazoea.
Kwa hivyo tusubirie mpaka siku zisalie mwisho mwisho.
Hapana, hii ni hali ambayo tumeizoea, lakini tunajaribu kutoa wito kwa vijana ya kwamba wajitokeze mapema, wajisajili kama wapiga kura kwa wakati ufaao, wakiamini ya kwamba kura ndiyo silaha ambayo itaweza kutumika kuleta mabadiliko katika taifa hili.
Right. Kura ni silaha ya mabadiliko katika taifa letu, maneno mazuri hayo. Lakini mheshimiwa, vijana ndio ambao wanatengeneza sehemu kubwa ya idadi ya Wakenya hapa kwenye taifa letu, na ni miongoni mwa watu ambao wanatazamiwa pia kuleta mabadiliko kupitia jinsi watakavyoweza kupiga kura. Unadhani hilo limewafikia vizuri vijana na kutambua uwezo walionao?
Kwa kweli Takriban asilimia 70 ya wananchi wa taifa la Kenya ni vijana. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba vijana ndio nguzo kuu na ambao wanaweza kulisukuma taifa hili, na mimi binafsi nina imani ya kwamba vijana wa Kenya wana uwezo mkubwa na upeo wa kufikiri na kubuni ambao endapo watapewa nafasi katika uongozi na fursa katika bodi mbalimbali ambazo zinafanya maamuzi ya kisiasa na maamuzi mbalimbali, wataweza kulisukuma taifa hili mbele. Lakini pia nataka niseme ya kwamba bado hakuja kuwa na elimu ya kutosha kwa vijana, ili ambayo tunaita civic rights and responsibilities. Ili kijana aweze kuchangia sawasawa katika taifa hili, lazima awe na elimu ya kutosha ya civic rights na zile responsibilities zake.
Na nani wa kuleta hii elimu?
Nadhani uongozi una jukumu pale, mashirika ya kijamii yanalo jukumu, na vile vile vijana wenyewe ambao wanaufahamu kidogo wanatakiwa wawe mstari wa mbele katika kuhamasishana na kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia vijana na jamii kwa ujumla.
Right. Tukizungumzia vijana pamoja na elimu hiyo ya kupiga kura na masuala ya majukumu yao katika kushiriki pia siasa, wengi wa vijana ukisikiza wanavyozungumza pale nje watakwambia kwamba sisi tumechoka kutumiwa, kwamba sisi tunaambiwa tuende tuchukue kura na tukishachukua ile kura tupige kura, lakini matakwa yetu hayazungumziwi, tunapewa ahadi ambazo hazikuji kutekelezwa. Unahisi pia hiyo ni sababu tosha kwamba vijana wameonekana kuwa na ulegevu wa kujitokeza kujisajili kama wapiga kura?
Nadhani huu ni mtazamo ambao si sahihi kwa asilimia kubwa, kwa sababu kupiga kura ni haki ya mwananchi akiwemo huyu kijana. Ikiwa utaangalia katika katiba ya Kenya, Chapter 4, the Constitution of Kenya, the Bill of Rights, Article 19 to Article 57 imeainisha kwa uwazi haki nyingi za mwananchi. Ukirudi pale Article 55, inazungumzia ile haki ya huyu mwananchi akiwemo kijana kushiriki katika shughuli za kisiasa, social, political, social and economic affairs of this nation. Kwa hivyo sisi tunaishi katika taifa la kidemokrasia, demokrasia ambayo tunaifasiri kama mfumo wa serikali ambao umewekezwa katika ile tunaita the people's consent ama the will of the people. Hii ina maana ya kwamba power belongs to the people na imeainishwa vyema katika kipengele cha kwanza cha katiba ya Kenya. Kwa hivyo hii power ya mwananchi ama power ambayo pia kijana anayo inaweza kuonyeshwa vizuri kupitia kitu ambacho tunakiita participation ama citizen participation. Mojawapo ya participation ni kushiriki katika zoezi la kura na njia nyingine za participation. Ndio.
Right. Na kwa sasa hivi tayari pia kumekuwepo na dalili ambazo zinaonyesha kwamba huenda pia tusiweze kufikia ile matarajio yetu kwa wale ambao wanalengwa kujisajili kama wapiga kura haswa hapa Pwani, kwa kigezo kwamba wengi wa vijana wanahisi kwamba haina haja ya kushiriki zoezi kama hili, manake wanasema kwamba viongozi ni wale wale, wanasiasa ni wale wale, kila kipindi cha kura ndipo wanatutafuta sisi kama vijana na kuzungumza na sisi, lakini pindi wanapochukua ile nafasi wanakwenda kabisa. Unadhani kwamba pia hawa viongozi wenyewe wamefeli katika kuwabeba hawa vijana?
Kwa kiasi kikubwa viongozi pia wa taifa hili wamekuwa wakiturudisha nyuma, hususan viongozi wa kisiasa, na ukweli ni kwamba utaona kwamba sehemu kubwa ya uongozi umeshikiliwa na watu ambao kidogo umri umekwenda. Tunapomzungumzia kijana ni mtu ambaye yupo katika umri wa kati ya miaka 18 na miaka 35. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba ni makosa makubwa kukata tamaa, na naamini maneno ambayo yamesemwa na viongozi wengine ya kwamba bad leaders are voted in by good citizens who do not vote. Kwa hivyo kwa kijana kujiweka nyuma na kutoshiriki katika siasa, huku ni kutoa fursa kwa watu wengine kuchukua nafasi ya kufanya maamuzi kwa niaba ya vijana. Mimi nawasihi vijana na natoa wito wangu kwa vijana waweze kujitokeza kwa wingi, wakate kura na waweze kushiriki katika siasa. Mimi nina imani ya kwamba tutafika mahali tutapata suluhisho la kudumu.
Right. Yupo kijana pale nje ambaye hajatambua umuhimu wa kujisajili kama mpiga kura, Na pengine amesikia tu kwamba kupitia kodi hii unaweza leta mabadiliko, anaona haya mabadiliko yanayozungumziwa mimi hata sioni venye nitahusika nayo. Unaweza mwambia nini kijana kama huyu?
Naweza kumhamasisha sana kumwambia kwamba akate kura yake na ashiriki katika haki zake za kisiasa kama zilivyoahidiwa katika katiba yetu ya Kenya.
Alright.
Ndio.
Bila shaka. Mpenzi mtazamaji, kadri ya jinsi tunavyosonga mbele na mazungumzo yetu siku ya leo, haswa wale vijana ambao wanatutazama pale nje, nataka uniambie tu iwapo unahisi ipo sababu ya wewe kujisajili kama mpiga kura. Iwapo tayari umejisajili kama mpiga kura pale nje, unatuambia pengine ni nini kilikupelekea wewe kujisajili, na kama bado pengine ni nini haswa kinakupatia ulegevu wa kwenda kujisajili kama mpiga kura. Manake imesemekana kwamba vijana hawajitokezi. Ni kipindi cha siku kama 10 hivi, 11 tukihesabu, ambazo zimepita tangu tuweze kuzindua ile zoezi la kuweza kutaka kusajili wapiga kura, na wanasema kwamba vijana hawajajitokeza. Je, wewe kama kijana pale nje unahisi umuhimu wa kujisajili kama mpiga kura umekufikia vipi? Na pamoja na hilo, wale ambao hawajajisajili mnadhani kwa nini ambapo hamjafanya hivyo? Mnaweza wasilisha jumbe zenu kupitia nambari yetu ya simu ambayo uko wazi kabisa pale chini unavyoiona, ama utembelee kurasa zetu za kijamii. Na tunazidi kusema naye Bwana Basho hapa, ambaye ni mmoja tu wa wale vijana ambao wanalenga kuwa viongozi katika kinyang'anyiro cha uwakilishi wadi katika wadi ile ya Vanga mwaka 2022. Bwana Basho,
Ndio.
vijana wanasema kwamba pamoja na matatizo yanayowakumba ni heri wakatafuta mbinu ya wao kivyao kujitafutia riski, kutatua masuala ambayo yanaathiri wao kama maisha yao ya kibinafsi, na kwamba haya masuala ya kusema kwamba tushirikiane, tuje pamoja, tuchague kiongozi huyu, tufanye hivi kuleta mabadiliko, wanasema hayo hawana muda nayo, wanapambana na hali zao. Hilo ni sawa kama vijana kulifanya?
Hilo si sawa kabisa, ni hali ambayo inaonyesha kukata tamaa, na hii imetokana na uongozi ambao upo sasa hivi. Yani kumekuwa na kitu ambacho tunaita systematic marginalization and what we call segregation of the youth.
Right.
Ili waweze kutumiwa kuonekana kwamba saa zote wao ni watu ambao wako poor and vulnerable, ili waweze kutumika vibaya. Na hili lilishuhudiwa mwaka 2007 baada ya uchaguzi. Vijana walipoteza maisha kwa kiasi kikubwa, vijana waliweza kujeruhiwa. Kwa hivyo tuweze kukaa na vijana, tutafute suluhisho la kudumu ya kwamba tulete uongozi ambao utakuwa ni jumuishi, si uongozi wangu mimi kama Basho, uongozi ambao tutasema ni uongozi wetu, utategemea maoni, mapendekezo ya wananchi. Kwa hivyo linawezekana kabisa kutokana na kiongozi ambaye atatoka mashinani.
Hilo lawezekana?
Na mimi siku zote huambia vijana wa Vanga Ward, mimi nimekuja kama kijana mwenzenu. Wakati tumekabiliwa na hali ngumu kipindi cha corona, nilikuwa na nyinyi pale bandari ya Jimbo tukivua samaki, tukipiga senga pamoja, kwa sababu mimi ni mwenzenu, nimetoka katika hali duni kama nyinyi. Wakati tumekuwa na hali ngumu zaidi, tulikuwa pale Timboni tukichimba mchanga. Kwa hivyo wacha tupate kiongozi ambaye ametoka chini na sisi, anayefahamu matatizo ya vijana. Na mimi naongea kama kijana kwa sababu nafahamu matatizo ya vijana wa pale Vanga Ward. Vanga Ward ina rasilimali za kutosha, ina ukulima unaweza kufanya vizuri, kuna bahari, uvuvi unaweza kufanya vizuri.
Right.
Kwa hivyo kitu kilichokosekana ni kwamba hakuna policy ama sheria ambayo itaweza kumuunganisha huyu kijana ama mwananchi wa Vanga Ward na zile rasilimali ambazo zinapatikana pale ili aweze kujikwamua kiuchumi na kuleta maendeleo katika jamii.
Alright. Bila shaka. Asante sana mheshimiwa. Nataka nichukue mapumziko mafupi, tutakapokuwa narejea itakuwa na kuuliza kuhusiana pakubwa na huku mbele tuendako.
Ndio.
Tumebakia kama siku 20 na za kuhesabu zoezi liishe. Unadhani kwamba haya mawazo ya huyu ambaye analengwa, kijana ambaye analengwa kujisajili kama mpiga kura, anaweza badilika? Na tutarajie nini haswa kutokana na hili zoezi? Na ni wakati ambapo umewadia kwamba vijana pia waweze kujitosa katika masuala ya uongozi kama wewe vile ulivyojitosa, na pamoja na ahadi nyingi ambazo viongozi mbalimbali wanazitoa Kutokana na pia taarifa ambayo tumeweza kuiona leo kwenye ukurasa wa mbele wa Taifa Leo.
Ndio.
Utakuwa unipatia maoni yako kwa hilo, lakini kwa sasa nataka nichukue mapumziko mafupi. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, itakuwa tunarudi kumalizia mada hiyo ya umuhimu wa kujisajili kama mpiga kura pamoja na masuala mengine ambayo yanafungamana na azimio lake la kutaka kuongoza watu wa Vanga kama mwakilishi wa wadi. Nitakuwa nazungumza naye Bwana Bashu. Zidi kukaa nasi, zidi kusema nasi, usiende mbali, tutakuwa tunarudi muda usio mrefu.
Boss TV, where inspiration strikes.
Bwana Bashu,
Ndio.
viongozi wamekuja na ahadi kemkem haswa kwa vijana ambao vijana wamekosa kuwa na imani nao kutokana na kipindi kile ambacho wameweza kuwepo mamlakani na kuwatumikia hata hapa mashinani, na ndiposa vijana wengi wanahisi kwamba haina haja sisi tujitokeze kuweza kupiga kura. Katika mpangilio wa ahadi, hawa viongozi ambao wanataka kuwania uongozi mbalimbali wanatakana kuwazingatia nini haswa?
Wanatakikana kuzingatia kwamba kuna kitu tunaita good governance. Good governance ama governance ni ile management of public affairs na the relationship between and among people and their institutions. Ili good governance iweze kupatikana, kuna vitu kama vile rule of law, kuna vitu kama consensus building, kuna vitu kama participation. Kwa hivyo ili uweze kupata haki zako kama kijana, kama mwananchi wa Kenya, lazima ujue ya kwamba kuna majukumu ambayo wewe unatakiwa kuyatekeleza ili vile vile uweze kupata haki zako kikamilifu. Ikiwa kiongozi amekiuka sheria iliyopo kikatiba, kunazo njia ambazo kama wananchi tunaweza kusukuma through lobbying.
Naam.
Ukiangalia katiba ya Kenya kipengele cha 37 kama sikosei, kimepeana haki ambayo tunaita ya kuassemble, kupicket, kudemonstrate na vile vile kufile petition against government officials. Kwa hivyo hizi ni njia ambazo zimewekwa na katiba ili kuwezesha haki kupatikana na kuhakikisha kwamba ile rule of law inatekelezwa. Kwa hivyo kwamba tumeona sisi binafsi kama Wakenya, baadhi ya magavana wamekiuka sheria ile ya tunaita Public Finance Management Act na baadaye wamejikuta tolewa nje katika mamlaka. Kwa hivyo ule utovu wa nidhamu na ukiukaji wa sheria ambao unapatikana katika unafanywa na baadhi ya viongozi si kigezo cha kamili cha kumfanya kijana ama mwananchi wa Kenya awache kujihusisha na siasa. Mimi nasema ya kwamba siasa ni kama kivuli, huwezi kukimbia. Kwa hivyo vijana wajitokeze, na nitarudia mara nyingi sana, wajitokeze na kujisajili kama wapiga kura ili waweze kutekeleza majukumu yao, na ndiyo hiyo itakuwa nguzo kuu ya kuwafanya wao waweze kupata haki zao za kisiasa, haki za kiuchumi na haki nyingine nyingi ambazo zimeainishwa na katiba ya Kenya.
Naam. Na katika pia kujitokeza, hawa hawa ndio wale wale viongozi ambao waliko na ndio wanasema kwamba jitokezeni, mujisajili, muje mutupigie sisi kura. Na kama tukichukulia sasa mawazo ya yule kijana ambaye yuko mashinani na akiangalia hawa viongozi ambao wengi wamejitosa sasa kwenye vinyang'anyiro tofauti tofauti, unahisi atakapokuwa na ile kadi yake ya kupiga kura anapaswa kufanya nini haswa nayo kwanza, kabla hata hajafikia kwenda kupiga kura ama kuchagua yule ambaye anataka kuchagua? Yeye kama kijana ni lipi la kufanya kabla ya kufanya ule uamuzi?
Ni swali pana zaidi, lakini cha msingi kabisa ni kujaribu kufanya tathmini ya kina kuhusiana na wale viongozi ambao wanapatikana pale kwa leo wanawania viti mbalimbali vya uongozi, kuona je, huyu kiongozi ameweza kufanya nini katika jamii, ameishi vipi na jamii.
Naam.
Kiongozi anamulikwa jana yake aliishi vipi, na anamulikwa in terms of his understanding ama her understanding of the government.
Right.
Anaelewa vipi masuala ya siasa, anaelewa vipi masuala ya serikali na nini manifesto na ajenda zake ambazo anaweza leta katika jamii.
Kwa hivyo kupitia njia hii mwananchi ama kijana hususan ataweza kupata ufahamu mzuri na kuelekea katika ballot box akiwa anakwenda kufanya chaguo sahihi. Ndio.
Kabla ya mwaka 2022 kufika, tunaingia katika kipindi cha kampeni na kila mwaniaji ataweza kutembelea vijana na kuzungumza nao na akitaka uungwaji mkono, na tumewaona baadhi ya vijana pia wakiweza kujitokeza tayari kusema kwamba sisi tutamuunga mkono kiongozi fulani kwa sababu ya sera zake hizi na zile. Yupo kijana pale nje ambaye bado hajafanya uamuzi wa kutaka kujua ni nani ambaye atamweza kumuunga mkono mwaka 2022. Wewe kama mmoja wa wale vijana ambao unajitosa kwenye kinyang'anyiro hichi cha wakilishi wadi katika wadi ya Vanga, unahisi kwamba vijana wa Vanga katika kukupiga wewe msasa wanatakana waangazie nini?
Vijana wana jukumu la kuangazia masuala muhimu kabisa ambayo tumekuwa tukiyajadili, hususan masuala ambayo yanahusiana na uchumi wetu, hususan masuala ambayo yanahusiana na ile kitu tunaita inclusivity, kuhakikisha kwamba hawa vijana tutawapelekea ajenda ambayo itahakikisha vijana wanapata fursa ambazo ni haki yao, kwa mfano ajira, kwa mfano fursa za kushirikishwa katika public participation kama vile budget making. Umeona? Na nasema hivi kwa sababu mimi naona kwamba vijana Vanga Ward, maoni ya mwananchi wa Vanga Ward bado hayajaweza kuheshimika vya kutosha. Mwaka wa fedha 2019, 2018, 2019 kama sikosei, kunayo miradi mitatu ambayo ilipendekezwa na kupitishwa na wananchi kupitia public participation na ikafika pale kwa tunaita ile finance Budget and Finance Economic Forum, sawa.
Right. No.
Lakini baadaye miradi ile kiongozi aliweza kwenda kuicancel, na licha ya kuwa ilikuwa imependekezwa na wananchi, na hii ni kinyume na sheria na ile tunaita County Government Act ama Devolution Act, kuvunja miradi ambayo tayari imeshapendekezwa na wananchi na kupitishwa, licha ya kuwa MCA anayo uhuru wa kubatili 1% pekee ya mradi ambao umekwisha pitishwa na wananchi. Je, swali ni je, wananchi hawana haki ya kupendekeza miradi?
Right.
Kwa hivyo yule mwananchi wa pale Vanga Ward, hususan kijana, mimi nasema bado maoni yake, bado mawazo yake hayajathaminiwa sawasawa na bado hayajafanyiwa kazi ipasavyo kulingana na ule uongozi wa mheshimiwa ambaye yuko pale. Amekuwa akivuruga mipango mingi sana ya jamii.
Right. Na ndio baadhi ya yale mambo ambayo unalenga kuyafanya na kuleta mabadiliko kwayo katika kipindi kile ambacho utaweza kuchukua uongozi katika eneo hilo la Vanga, ndivyo?
Bila shaka ni katika mambo ambayo nayapa kipaumbele kuleta marekebisho ya kuhakikisha kwamba kuna nidhamu ya uongozi wenye nidhamu na vijana wanapewa nafasi. Ndio.
Right. Tukianza kuzungumzia kidogo kuhusiana na azimio lako la uongozi, ukiangalia Vanga kwa makini, Vanga ni miongoni mwa wadi ambazo ni kubwa mno katika eneo hilo la Lungalunga, na kutokana na jinsi uongozi wa sasa ulivyo ni kwamba wapo ambao wanahisi kwamba kuna mambo mengi yamefanywa na kuna wengine wanahisi kwamba hayajafanywa, na nataka nipate usemi wako kuhusiana na tathmini ya Vanga pamoja na uongozi wa sasa chini ya yule ambaye yulioko sasa pale katika ofisi ile ya mwakilishi wadi. Wewe kama mkazi wa pale na mmoja ya kwamba pia unafuatilizia kwa karibu uongozi wa pale, unahisi kwamba Vanga kuko sawa kiuongozi ama namna gani?
Nadhani tujaribu kuangalia sehemu mbili tunapozungumzia uongozi huu. Kuna baadhi ya miradi ambayo ilipitishwa bungeni katika bunge la county, yani the county government. Kwa mfano kuna kama ile tunaita Kwale County Bursary Act 2015.
Naam, naam.
Ni mradi ambao unapeana 20 million kwa kila ward ili kuweza kusukuma mbele masuala ya elimu, na ni mradi ambao kwa kweli umeweza kuwafaidisha wana Kwale County, na sitosita kusema ya kwamba serikali ya Kwale County ya Mheshimiwa Salim Mvurya Pamoja na Mama Fatma Achani, Deputy Governor, imejitahidi pakubwa kusukuma dau la elimu mbele ndani ya Kwale County.
Naam, naam.
Na leo hii naweza kusimama popote nikiwa na sababu zote za kutabasamu na kujipiga kifua ya kwamba kusema ya kwamba Kwale County tulio nayo leo hii si sawa ama ni tofauti na Kwale County tuliokuwa nayo miaka 10 kabla ya ugatuzi. Leo hii nikitembea katika kijiji changu cha Jego, napita nyumba hii nikiona pale pana kijana ametoka chuo kikuu, pale kuna muuguzi, pale kuna kijana ama msichana ambaye amesoma ECD na kozi nyingine nyingi tofauti na ilivyokuwa pale nyuma. Kwa hivyo nasema ya kwamba ipo miradi ambayo ya county government ambayo imeleta manufaa katika jamii.
Right.
Masuala ya afya, zahanati wameweza kuzijenga na imani ya kwamba endapo zitazidi kuboreshwa, mwananchi atazidi kufaidika. Ndio.
Right. Na iwapo ungekuwa mwalimu, si kwamba iwapo, tayari wewe ni mwalimu na nikupatie mtihani wa kusahihisha,
Ndio.
kwa ujumla unaweza mpatia asilimia ngapi ya utendakazi wake?
Kiongozi wa MCA tuliye naye ama serikali ya kaunti?
Huyo mwenye mko naye.
Kiongozi tuliye naye naweza kumpa takriban 30% kwa sababu anapata credit kutoka
30 ni E ama ni?
amefeli kwa ujumla kutokana na matendo yake, kutokana na mbinu zake za kiuongozi na kutokana na namna anavyo.
Wajua pengine unasema hivyo kwa sababu wewe pia ni mgombea tu kwenye kinyang'anyiro kile kinakuja kule mbele. Unadhani kwamba 30 si kidogo mno?
Hii inamtosha bila shaka, na I'm very realistic brother Shadrack kwa sababu nina ushahidi mwingi, yani nikizungumzia na malalamiko mengi kutoka katika jamii ambayo yanaonyesha hali ya juu ya ukiritimba. Ni jambo baya sana kuweza kuvunja mradi ambao umependekezwa na jamii, ndugu yangu. Hivi
Iwapo kama mradi mwenyewe haukufuata sheria pamoja na zile taratibu zinazostahiki, lazima tutauvunja.
ndugu Shadrack, nataka nikwambie hivi, kila county government inayo plan ambayo inafahamika kama County Integrated Development Plan. Hii ni plan ya miaka 5 ya kila county katika hii nchi. Vile vile tunayo plan ya mwaka mzima ambayo inaitwa Annual Development Plan.
Right.
Mradi wowote ambao utapendekezwa na wananchi, endapo haupatikani ndani ya Annual Development Plan, basi mradi huo ukifika pale kwa County Economic and Budget Forum utaweza kutupiliwa mbali. Lakini endapo mradi utapita katika County Budget Economic Forum, hii ina maana mradi huu ni mradi sahihi na unastahili kwa wananchi.
Right.
Miradi ambayo MCA wetu aliweza kucancel ni miradi ambayo tayari ilikuwa ni sahihi na imepitishwa. Alifanya hivyo kwa malengo yake binafsi, kwa sababu ya kumdharau na kumkejeli yule mwananchi pale aliyeko. Na hii ni kwa sababu wananchi wenyewe wamekubali sana hii mambo ya shilingi 50, shilingi 50. Pengine siwezi kuwalaumu sana, ni kutokana na hali duni za kimaisha, lakini nasema yote yawezekana. Mimi nilijitokeza na nitajitolea kwa hali na mali kuweza kuwaleta wananchi pamoja, kushikamana nao, kuhakikisha tunaleta mabadiliko chanya ambayo yataweza kumwokoa huyu kijana wa Vanga, yule mama wa Vanga. Leo hii miaka 10 baada ya ugatuzi, MCA wetu yuko pale anashindwa kuona umuhimu ya kwamba kuna kijiji kinaitwa Makonyeni hakina maji ya kunywa, kina kijiji kinaitwa Mwamose huko ndani kidogo hakina maji ya kunywa.
Right. Right.
Anachukua pesa nyingi za miradi anakwenda kujenga kiwanja cha mpira mahali ambapo kiwanja chenyewe hakistahili kujengwa kabisa, na anakijenga kwa namna ambayo hakiwezi kuleta tija kabisa.
Right. Ni baadhi ya mambo yanayofanyika katika wadi ile ya Vanga anayeelezea mgeni wangu ndani ya studio Bwana Basho, na anasema kwamba hajafurahikia kabisa na uongozi wa sasa. Sijui kama wewe mkazi wa Vanga pamoja na mpiga kura unakubaliana na maneno yake hapo. Zungumza nasi mpenzi mtazamaji, nataka nichukue mapumziko mafupi, lakini kabla sijakwenda, mheshimiwa, huwezi ridhisha kila mtu hata ukawa nani haswa.
Lazima kuna wale ambao watakuwa kidogo wanakwenda kando na maoni yako na matarajio yako na mbinu ambazo unafanya kazi nazo. Pengine amefanya lipi zuri ambalo unahisi hapa ukiliangalia hivyo unasema mheshimiwa aligonga ndipo?
Asante sana bwana ndugu Shedrack. Nadhani kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kumgongea credit kidogo, kwa sababu kwanza mimi naamini legacy ambayo inasema the ability to talk to those even you disagree with. Having divergent political opinions doesn't mean that we are enemies.
Right.
Mimi na Yusuf Hassan Mbwana tunajuana na si maadui kwanza, japokuwa tuna mitazamo tofauti ya kisiasa. Yusuf Hassan Mbwana kama MCA wangu, nadhani kuna kitu ambacho pia naweza kumpa credit ya kwamba alijaribu kuona kwamba vijana wa Vanga Ward wanahusishwa katika masuala ya michezo na nini na nini, japokuwa hatujapata ufanisi mkubwa katika swala zima la michezo, lakini at least amejaribu kuona kwamba nafanya kitu ambacho kinamwezesha kijana.
Kijana. Right.
Yep, ndio
Pamoja kwa hivyo katika ukuzaji wa talanta na michezo yuko sawa.
amejaribu, lakini
Kwa nini Vanga na kwa nini unalenga kuwa mwakilishi wadi wao?
kwa sababu nina maazimio makubwa kwa vijana kutokana na fursa ambazo nimeziona pale, tuweze kumuunganisha kijana na rasilimali zilizopo ili aweze kufaidika na kuleta maendeleo katika jamii. Mojawapo ya fursa ambazo zipo katika sekta ya ukulima ni kwamba kunahitajika pesa ili tumwezeshe kijana afanye miradi ya ukulima, kisha tuweze kuwa na cooperative society ambayo itawajumuisha wakulima wote. Kwa mfano, Vanga tunao wakulima wa kutosha ambao wana miembe peke yake. Kwa hivyo utaona wakati fulani yale maembe yanakaa juu mpaka yanafikia wakati yanaharibika yakiwa juu, kwa sababu broker anakuja anasema nitanunua kwa shilingi 4, na mwenye maembe, mkulima anapojaribu kuzuia kutaka bei kidogo iongezwe, yule tajiri kidogo broker na yeye anazuia. Kwa hivyo nafika wakati mkulima anaona maembe yangu yataharibika, anauza kwa bei duni. Na hii imetokana na kuwa hakuna policy ambayo itamlinda yule mkulima kwa kuwaleta pamoja wakulima kupitia cooperative na kuhakikisha inawatafutia soko ambalo litanunua maembe kwa bei nzuri.
Right. Kwa hivyo unasema fursa ipo ndani ya ukulima ambayo haitumiki vizuri.
Hiyo ni moja tu katika zile fursa nyingi ambazo zinapatikana ndani ya Vanga Ward. Serikali ya Kwale County imekuwa ikinunua na kusambaza miche kwa wakulima. Miche hii inatoka wapi? Kwa nini vijana wa Vanga Ward wasiweze kuelimishwa vya kutosha, wakawezeshwa na uongozi uliopo, wakaweza kufanya miradi ya kupanda miche kama vile ya miembe, miche kama vile ya michungwa, mindimu, mikorosho, alafu baadaye wakapewa tenda mbalimbali za kuuza miche ile kwa serikali ya kaunti kupitia ile department ya agriculture. Vile vile wakapata fursa ya kuuza miche ile sehemu nyingine ambazo ni nje ya Kwale na kujikwamua kiuchumi. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba fursa ziko na vijana wa Vanga Ward ni vijana wenye akili na wanaweza kufanya makuu ya kimaendeleo endapo watawezeshwa na kutakuwepo na policy nzuri ambayo italeta ushirikishi bora kwa vijana na jamii kwa ujumla.
Right. Vizuri sana. Na kando na kusema kwamba unalenga kwenda kuleta ama kutumia zile fursa ambazo wa vijana ziko katika eneo ile la Vanga kuwasaidia vijana, kuna wengi wanauliza kwamba katika swala la kuzungumzia ajenda za vijana ambao ni wengi wawaniaji wanalenga kuzungumzia masuala ya vijana, wanasema kwamba tatizo kubwa ni ajira kwa hawa vijana, na pia utakubaliana na mimi kwamba Vanga vile vile tatizo hilo la ajira natumai lipo kwa sana. Wewe kama mwakilishi wa wadi endapo utachaguliwa, na ambao tunakutakia kila la heri uende ukachaguliwe, vijana hawa kuwasaidia katika kupata ajira unalenga kufanya nini?
Nadhani kitu cha kwanza kabisa katika kumwezesha mtu kutafuta ajira ni kumpa ule ujuzi ama stadi na elimu ya kumwezesha kujitafutia ajira. Pili, kuna ubunifu ambao unatakiwa utoke kwa vijana wenyewe ukiwa na mwelekezo kutoka kwa uongozi uliopo.
Right.
Vanga Ward tumejishughulisha sana na jambo la uvuvi, umeona? Lakini mpaka leo ukifika Vanga Ward, mimi nilikuwa mvuvi na nasema haya kwa uchungu sana kuona ya kwamba fursa tulizonazo bado hazijatumika ipasavyo. Kwa nini tusitumie baadhi ya pesa katika mfuko wa hazina ambao hupeanwa na kaunti ya ile 20 million, baadhi ya pesa tuweze kuchukua baadhi ya vijana wetu tuwapeleke Bandari College wafanye kozi ambayo inafahamika kama STCW, Standard Training Certificate for Maritime Workers, ili angalau waweze kuwa na ujuzi, waweze kujitoa nje katika dunia, katika nchi kama vile Dubai, nchi kama vile Singapore, nchi kama vile Spain, washiriki kufanya kazi katika meli za uvuvi, katika zile tunaita cargo ship.
Right.
Watu wanapata ajira kule. Mimi najua baadhi ya watu ambao wako nchi zile na wanalipwa pesa nzuri na wanajikimu kimaisha kutokana na kozi hii ambayo aina gharimu na nadhani takriban 40,000 hivi ama 45, na wanaishi maisha mazuri.
Right.
Hili linawezekana, lakini uongozi ulioko pale bado haujaona kwamba hili ni swala ambalo linaweza likaleta tija katika jamii.
Hali ya umaskini katika eneo la Vanga hapo awali ulinitajia kwamba ipo, na kwanza kabisa tunapotaja swala zima la umaskini hatutakosa kutaja Vanga, na ni jambo la kusikitisha kwamba kumekuwepo na uongozi tangia enzi za nyuma hadi kwa sasa hivi. Wewe unahisi kwamba kwa nini bado hatujapiga hatua katika kuzungumzia masuala ya kukimu mahitaji ya watu na tuondoshe huu umaskini? Mbona tuko pale pale?
Umaskini kwanza si jambo ambalo tunaweza kuliondoa pap kwa ghafla, tukubaliane na hilo. Na mimi kama kiongozi siwezi kuwadanganya wananchi kuambia kwamba endapo nitakuwa MCA nitawapatia vijana wote ajira. Hapana, na hakuna kiongozi yoyote atakayekuambia swala kama hilo, huyo ni mrongo, achana na yeye. Lakini kile ninachoamini ni kwamba umaskini tutaweza kukabiliana nao kupitia mambo matatu muhimu. Kupitia kwanza elimu na ujuzi ya kuweza kutafuta ajira, kupitia ubunifu ambao utatokana na sisi kama wananchi, kama vijana.
Ubunifu unaweza kuwa, mheshimiwa, lakini sasa tatizo ni kufanya ule ubunifu kutoka pale chini uweze kuinuka kiasi ya kwamba umuinue mtu kiuchumi.
Ni kweli unalolisema, lakini kitu ambacho nimeweza kushuhudia ni kwamba vipaji vingi ama ubunifu mwingi umekosa kuleta tija kutokana na kutowezeshwa kifedha. Kunao watu ambao wana talanta mbalimbali ambazo zinaweza zikaleta pesa katika jamii na kukimu mahitaji, lakini ni kwamba wamekosa fedha za kuwafikisha pale ambapo walihitaji kufika.
Right.
Kwa hivyo mimi nina imani ya kwamba ikiwa hatutokuwa na ufisadi, unajua katika governance tuna kitu tunaita ile consensus building, na tuna kitu hii mambo ya political rights, kwamba lazima tuwawezeshe financially vijana na jamii ili waweze kufikia malengo.
Right.
Kwa hivyo ikiwa uongozi utahakikisha utachannel pesa iwafikie vijana. Leo hii kuna vikundi vingi vya vijana.
Kuchannel pesa kupitia, unajua wawakilishi wadi hawana mfuko wao, mheshimiwa. Sasa sijui hiyo pesa unaozungumzia kuchaneliwa yatoka wapi?
Viongozi bila shaka wana mbinu mbalimbali ikiwemo mbinu sahihi kabisa ambazo ziko ndani ya kisheria, ya namna ya kufanya lobbying, namna ya kufanya kutafuta ufadhili kutoka kwa taasisi mbalimbali za kifedha. Vile vile kuna grant ambazo zinapeanwa na serikali kwa vikundi vya vijana ili kufanya miradi kama ya ufugaji, miradi kama ya ukulima na miradi mbalimbali. Kwa hivyo mimi nina imani kabisa ya kwamba kama kiongozi huwezi kushindwa kutafuta ufadhili kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Ndio
Right. Kwa hivyo wale viongozi ambao wameshindwa kutafuta si viongozi ama wajaribu kusema nini, mheshimiwa?
najaribu kusema ya kwamba wamejikita zaidi katika masuala ambayo si jumuishi. Unaona, tunapozungumzia mambo ya consensus building, tunajaribu kuangalia jambo ambalo ni the common interest of all citizens, sawa?
Ulisema wa awali ya kwamba huwezi kuwaridhisha watu wote, lakini kuna mambo ya msingi ambayo ni the common interest of the people. Kwa hivyo kiongozi pia ajaribu kuhakikisha ya kwamba he's pushing forward the common interest ama the common good of mwananchi.
Right.
Ndio.
Na Vanga ni miongoni mwa maeneo kubwa, ni wadi kubwa ambayo iliyoko pale katika eneo bunge la Lungalunga.
Ndio.
Unadhani kwamba uwezo wa Vanga kuwa mkubwa hivyo ndo kidogo ni changamoto katika swala zima la kufanya maendeleo na kuleta uongozi bora katika eneo hilo la Vanga? Does that even, is it kama ni tatizo kwako ambalo naliona pia pengine litakuwa ngumu sana katika kuhakikisha kwamba unawakilisha eneo ambalo ni kubwa kwa kiasi kile?
Hiyo ni mojawapo katika changamoto ambazo zinakabili pia maendeleo. Nakubaliana na hilo. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo imetokana na ile tunaita political patronage. Watu wengi wamejiegemeza kwa kiongozi yule na kuleta ukaribu na kujipendekeza, si kwa sababu wana nia nzuri ya kuiendeleza Vanga Ward, bali wana malengo binafsi ya kujifaidisha. Nasema hivi kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wapo katika kamati ya bursary committee ya ward. Na utaona kwamba sheria ya bursary committee, nadhani paragraph 4 of article 28 of the Bursary Act inasema kwamba mtu atakayekaa katika kamati ile atatakiwa kuserve takriban awamu moja tu, lakini kuna watu wamesalia pale na wamekatalia pale. Hii ndio sababu utaona kwamba mtu mmoja, wewe una watoto wawili, wote wanapata basari, na mimi Basho nina mtoto mmoja, lakini mtoto wangu amekosa basari.
Naam.
Na hii ni kutokana na uongozi ule wa bwana MCA umekosa ile nidhamu ya kuheshimu the rule of law ambayo ni kiungo muhimu ama kipengele muhimu cha good governance. Good governance ambayo italeta effective service delivery that is free of abuse and corruption.
Right. Very true. Na katika kuzungumzia suala ambalo pia huwa linajitokeza katika eneo lile la Vanga, ni kuna ile tatizo kwamba wananchi wenyewe wanashindwa kutofautisha baadhi ya majukumu ya mwakilishi wadi na majukumu ya mbunge. Unadhani kwamba hilo pia ni tatizo kubwa katika kusukuma ajenda na maendeleo katika eneo lako ambalo unalenga kufanya? Pamoja na hilo pia kuna baadhi ya mambo ambayo yanatakana yafanywe na serikali ya kaunti ambayo hayajafanywa na yanamwegemea yule mwakilishi wadi.
Hilo ni jambo ambalo liko wazi, ndugu Shedrack, na limetokana na kuwa uongozi umezembea kidogo pale katika kupeana hii, kuhakikisha kwamba elimu ya uraia inamfikia yule mwananchi wa Vanga Ward. Tukiangalia katiba ya Kenya, the fourth schedule of the Constitution of Kenya inazungumzia separation of powers, function and services between the national government and the county government.
Right.
Na kwa kweli inasikitisha sana, wakati mwingine unapata mwananchi anakuuliza swala ambalo ni katika huduma za national government na anajaribu kulihusisha moja kwa moja na county government, lakini na imani ya kwamba ni tatizo ambalo linaweza kutatulika kwa wakati ufaao. Tajipiga kifua kujaribu kuelimisha kupitia majukwaa mbalimbali ya kwamba county government ina functions 14 kulingana na katiba ya Kenya mwaka 2010. Labda pengine huenda ikawa kuna mabadiliko kidogo, lakini nakumbuka hivyo, na kuna like 35 functions ambazo ziko chini ya the national government of Kenya, lakini hizi serikali mbili they are just two levels of government, lakini kuna ushirikiano mkubwa. Mimi nina imani kabisa bado MCA anaweza kushirikiana na mbunge wa eneo lake.
Bila shaka. Right. Na nikiangalia maswali kadha kadha ambayo yameweza kutufikia hapa ndani ya studio. Mwingine anauliza, muulize mheshimiwa kuhusiana na daraja la Mwachande ambalo ni takriban miaka 6 kukinyesha halipitiki. Atalitatua vipi hilo nalo?
Daraja la Mwachande bila shaka ni jukumu ambalo liko chini ya national government na ni jukumu la mbunge wetu moja kwa moja. Labda tu niseme nitajaribu kufikisha fanya mawasiliano na kufikisha habari hizi kwa mbunge wetu ili aweze Kujitokeza waziwazi, atoe kauli na ajaribu kutafuta suluhisho la kudumu kutokana na ile hali pale. Ndio.
Right. Lakini utafanya pengine ushirikiano na viongozi wengine.
Bado pia ni lazima ushirikiano, jambo lolote ili liweze kutengenea lazima ushirikiano upatikane.
MCA hawana mgao. Bwana Basho atasort vipi kero za watu wa Vanga bila mgao?
Narudi pale pale katika principles of good governance ya kwamba kuna consensus building na pia inclusivity, lakini tutaangalia tutaleta interest of the community, different interests of the community tuzilete pamoja, alafu tuangalie ile ambayo tunasema this is the common good for, that is considered to be for the interest of all people.
Right.
Na kwa kweli huwezi kuwaridhisha watu wote, kwa hivyo hatuwezi kuegemeza uongozi kwa kuwapa watu shilingi 50, shilingi 100. Huo si uongozi, na mimi binafsi na kataa ya kwamba shilingi 100 na shilingi 50 ambazo utawapa wananchi ya kwamba ndio maendeleo. Tunaona ni muhimu vijana wetu wapate elimu, wapate skills na kozi mbalimbali, technical courses ziwasaidie. Tuwekeze katika ukulima, tujaribu kuboresha miundombinu ili mambo yaweze kubadilika. Zamani tunakumbuka ya kwamba samaki walikuwa wanatoka Vanga, wakati mwingine gari inashikwa na matope na samaki wanaoza wakiwa njiani, wameshindwa kufika katika barabara ya lami. Leo hii tumepata barabara ile, na tunasema ya kwamba maendeleo huja polepole. Tuendelee kujizatiti na tutafikia malengo bila shaka.
Tutafikia malengo. Shukran sana. Kabla sijakuuliza swali la mwisho kuhusiana na umejipanga vipi katika mawimbi haya, pamoja na kwamba pia tayari umechagua chama ama ni vipi? Kuna mwingine anasema kwamba Mr. Bacho ni mwanasiasa, anaelewa shida ya vijana. Huyu ni Bwana Wilfred Shirongo from Mombasa. Shukran sana mpenzi mtazamaji, wale wote ambao wanazidi kutuma jumbe zenu fanyeni hivyo, lakini muda hauko nasi. Mheshimiwa, ushachagua chama?
Niko katika harakati, nimefanya baadhi ya mikutano kadhaa na wasimamizi wa chama cha UDA na vile vile wasimamizi wa chama cha ANC. Bado nafanya tathmini kwa sababu
Watu wanazungumzia pamoja African Alliance huku Pwani, wewe unazungumzia UDA na ANC.
nadhani chama ni media tu ya kuweza kukufikisha pale, na umuhimu wake mkubwa ni kuhakikisha kwamba ajenda yako utakapoileta kama bill katika bunge la kaunti iweze kupata support ya chama na kuweza kupita pale. Kwa hivyo pia unapoangalia chama unatakiwa unaona kile chama ambacho pia kina wevu nzuri ambacho kitaweza kupitisha bill mbalimbali na kuweza kuleta sheria katika nchi hii.
Right.
Ndio.
Vizuri sana. Tunakutakia kila la heri mheshimiwa, utakaporudi urudi kama mwakilishi wadi, na pia zungumza na wananchi wako tu tukimaliza hapa, waombe kura yao, waambie wakwende wajisajili kama wapiga kura, tukimalizia.
Labda niwaambie wananchi tu ya kwamba nimekuja kwenu kama kijana na naomba ushirikiano wenu ili tuweze kusongeza gurudumu la maisha pamoja, na nawahakikishia ya kwamba kupitia ushirikiano tutaweza kutatua mengi. Na wito wangu kwa vijana ni kwamba tuwe watu wa kusameheana, tuwe watu wa kupendana ili tuweze kuleta mafanikio na mabadiliko katika jamii yetu. Uongozi huu nasema si uongozi wangu, ni uongozi wetu ambao utategemea maoni yenu na mapendekezo yenu. Endapo utatengenea, basi sifa ni kwetu sote, na endapo uongozi huu utaweza kuharibika, basi lawama ni kwetu sote. Asanteni sana, mimi nawaomba muweze kujitokeza na kukata kura kwa wingi, kwa sababu hii kura tutaweza kuitumia kama silaha ya kuondosha ukiritimba na uongozi mbaya na vile vile kuleta mabadiliko na maendeleo katika jamii yetu. Mimi nina imani ya kwamba inawezekana. Sisi vijana ni wengi na ni takriban 70%. Endapo tutaamua tunaweza hata kumweka rais wa Kenya kijana, kwa sababu sisi ni wengi na tunatumia ile nguvu ya wengi ambayo imepeanwa na katiba ya Kenya katika Article 1, sovereignty of the people and supremacy of the constitution.
Right.
Asanteni sana na Mungu atubariki sote tuweze kufikia malengo.
Bila shaka